Ah, oh, oh. Najua unatamani uvae vizuri, najua unatamani, najua unatamani ule vizuri. Na pia natamani unuke vizuri, utuli wa thamani, uzuri wa siri unde kivuli. Kuna muda unakaa, najua unanombea, na pia unatamani nipate kama wao, nkutunze my dear, nilete vya ndani, ila bado sijachoka, bado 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 mimi Uzuri wako waunda uzuri, sitakuwa na kiburi, chuki iwe ya sifuri. Magharibi twende mbali, moja moja hiyo safari, tutoke tuwe wa halali. Oh, riziki, oh, riziki, naikosa riziki.
Basi mimi mwenzio madawa yananitia kichefuchefu kweli.
Amna shoga yangu, usijali. Mungu atabariki, utapona na utakuwa sawa kama zamani.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, leo na furaha sana na imani hata wewe utafurahi pia, sababu nimefanikisha kupata pesa ya kupeleka kwanza matibabu. Shem, mimi nadhani tungeachana na hayo matunda, tutoke hapa tumchukue mgonjwa tumpeleke hospitali.
Kwani ngoja kwanza, hizo pesa waweza kunitibia umezipata wapi?
Na mke wangu, mwingine tutazungumza, tujali kwanza afya yako, maana mimi ni mtoto wa kiume, kwa hiyo mimi nadhani tutazungumza tu.
Hayo mengine sio muhimu sana shoga yangu, cha muhimu ni wewe na afya yako. Kwa hiyo hapo uinuka, tukupeleke hospitali kwanza, mengine tutajua tukifika huko huko.
Okay, sawa.
Briana, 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 amka Briana. Baba, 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 baba.
Ha! Mungu wangu. Kuna nini tena kimemkuta huyu mtoto? Eh?
Briana, amka Briana. Briana, Briana. Briana, amka Briana. Baba, baba, Briana kaanguka baba ghafla Briana.
Hata na nini huyu mtoto? We Briana. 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 Briana.
Briana, amka Briana.
We Briana.
Briana, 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 Briana.
Briana. Nani Grace? Hebu nifuatie simu yangu ndani. Niletee simu ndani.
Sawa mama.
Fanya haraka, niletee simu ndani. Fanya haraka. Fanya haraka, nitaehuka mimi. Leta simu mtoto wangu jamani. Briana. Briana binti yangu. Briana. Briana. Ah. Mungu wangu. Huyu mtoto aga na tatizo la pumu. Ah. Ah.
Bosi, kuna nini tena hapa?
Ah. Bwana na umefika ndugu yangu. Nilikuwa nahitaji sana msaada wako. Binti yangu ana tatizo la pumu. Bora umefika muda mwafaka tumpeleke hospitali.
Sawa bosi.
Nisaidie kweli kijana wangu.
Sawa sawa.
Nisaidie.
Wakati narudi nyumbani afande, niliweza kuingia nyumbani nikasalimiana na mlinzi na nikaweza kuingia ndani ninapoishi. Lakini wakati naingia ndani ninapoishi, nilikuta mazingira tofauti sana. Nilijaribu kumuita mdogo wangu mara kadhaa, lakini sikuweza kusikia sauti yake ikinijibu.
Nikajaribu kuzunguka nyumba nzima kumtafuta mdogo wangu, lakini sikufanikiwa kumuona. Ndio ikanibidi niweze kutoka nje na kurudi kwa mlinzi ambaye ni kijana wetu ambao tunaishi naye pale nyumbani kwa ajili ya kutunza tunza mazingira pia na kazi ya getini. Nilipojaribu kumuuliza mlinzi, ndipo akaingia huyu kijana na kunieleza kwamba mlinzi anahusika na kila kitu kuhusiana na mdogo wangu. Ndipo nikastaajabu sana kusikia yale maneno alivyoniambia huyu kijana.
Okay. Kijana, hii unaijuaje issue?
Ni kweli kama alivyosema dokta, nilikuwa nawasiliana na yule binti ambaye ndo mdogo wake yeye. Mimi ni rafiki yangu. Baada ya kuwasiliana naye, nilipiga simu nikaona hazipokelewi. Baada ya hapo niliona vijana wawili nisiowatambua. Walifika pale wakamuita mlinzi, wakampa juisi. Yule mlinzi alivyoingia ndani, nahisi alimpatia juisi ile yule binti. Baada ya hapo nikaona wale vijana nisiowatambua waliingia ndani mule na kutoka naye yule binti. Mimi niliwafuatilia. Kuna sehemu walimpeleka, kuna jengo moja hivi. Baada ya hapo walienda kwenye nyumba nyingine, ila kuna ile jengo niliogopa kuingia kwa sababu palikuwa panatisha kiukweli. Ndipo nilipoamua nimfuate bwana dokta ili tuone tunasaidianaje.
Okay. Vipi kuhusu ule mlinzi?
Mlinzi niliongozana naye, ila tulipofika mbele alinikimbia. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa nishawaona wale watu, nikaona ni dili na wale watu kwanza, niachane na mlinzi.
Okay, sasa itabidi tuanzie kwenye jengo huko huko ulikokimbia. Naweza tutapata direction yote.
Sawa afande.
Okay. Afande. Itabidi tuende na vijana.
Sawa afande.
Twende.
Oh, Pisto.
Ndio bosi.
Karibu kijana wangu.
Habari za hapa bosi?
Ah, nzuri za huko.
Ah, za huko ni njema.
Majukumu vipi?
Fresh kabisa bosi.
Ndiyo.
Eh, bosi. Bosi, nimekuja kukushukuru kwa kazi yako tulipoikamilisha na umetupa pesa yetu kwa muda uliofaa. Ingine bosi, nimekuja nijue hali ya mwanao. Anaendeleaje binti yako?
Sawa bwana Pisto. Namshukuru Mungu, binti yangu anaendelea vizuri kabisa. Nashukuru sana hata wewe uwepo wako. Maana siku imenikuta nimechanganyikiwa sana.
Kwa kweli anaendelea vizuri, yuko vizuri. Maana ule ugonjwa huo ukimkuta binti yangu huwa anachanganyikiwa sana, kama ulivyonikuta ile siku nimechanganyikiwa. Na pasipo wewe sijui ningefanyaje kijana wangu Kristo, lakini nakushukuru sana, binti yuko vizuri. Oh, HD, karibu kijana wangu.
Asante bosi.
Karibu sana.
Bosi vipi?
Kama kawaida.
Bosi, habari ya muda?
Nzuri, habari za mida vipi?
Safi bosi.
Karibu tupo.
Ah, nashukuru sana. Bosi, kiukweli kabisa napenda nitangulize shukrani zangu za dhati sana juu yako, na nahisi nimechelewa kukufahamu bosi. Kiukweli kazi yako ulionipa imenipa mafanikio na nimeona, na natamani tuendelee kufanya kazi zaidi na zaidi, kwa sababu mke wangu amefanikiwa kupata matibabu, na kiukweli sifa nazotoa hapa nahisi kama hazitoshi. Acha kukuahidi bosi, kwa kazi yoyote itakayojitokeza baada ya hii zozote zile bosi, mimi nahisi nakuwa wa kwanza kabisa unitafute, nafanya kazi yoyote utakayonipatia, kwa sababu nimeona mafanikio na hii kazi nimetokea kuipenda sana bosi. Mimi nakushukuru sana.
Oh. Kijana, nilijua tu baadaye utaipenda, kwa sababu hata wenzako wanakuja hivyo hivyo, mwisho wa siku wanakuja wanaipenda. Kijana, kikubwa kwenye hizi kazi ni uaminifu tu. Tutafanya kazi nyingi na zenye fedha nyingi. Hiyo sio fedha ulioshika. Hizo fedha nilizokupatia ni pesa za nyanya tu. Pesa bado sijakupatia. Unanielewa? Bado sijakupa dili lenye fedha nyingi. Hujashika fedha bwana mdogo. Kuwa mwaminifu, utashika fedha nyingi.
Afande, huyu na huyu ndo niliowaona akimbeba yule binti. Huyu simfahamu.
Oh. Okay. Naitwa Afande Idi kutoka kituo cha polisi cha Kati. Nimekuja kuwakamateni kwa ajili ya uhalifu mliofanya. Mlimteka binti, mnahitajika kituoni, tunaweza tukaondoka.
Lakini afande, sisi hapa hatusiki. Aliyetumia hiyo kazi ni huyu.
Lakini afande, kwa kuniangalia mimi, naweza nikaendana na hao. Hao wamekuja kuniomba tu msaada. Hawana maisha yoyote. Wako kwa ajili ya kulialia tu hapa. Siwezi kwenda nao mimi hawa.
Okay, sawa. Hapa hamna habari ya maelezo. Twende kituo cha polisi, nitajieleza huko mbele.
Afande. Oh, afande.
Kamata inukeni, inukeni.
Tuyazungumze. Tuyazungumze afande.
Inukeni, inukeni.
Tuyazungumze.
Inuka, inuka.
Hapa mko nyumbani kwangu afande. Tuyazungumze.
Inuka, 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 inuka. Inuka, inuka, inuka.
Hamtaki pesa. Pesa inaongea pesa. Pesa inaongea. Pesa inazungumza.
Tulia afande.
Nimepoteza imani yangu, aya, na upasugu moyo wangu, aya, sina nguvu mbele yangu, na riziki haipo kwangu. Da, nimeumbwa na moyo, moyo, moyo wa kutoa, nimeshinda hiyo nafsi moyo, ila ninaumia kwa kila nalofanya mimi, mbona litimili na kwenda na maji. Na kama ni makosa ninaomba nitubu, nimemkosea nani? Oh, riziki, oh, riziki, naikosa riziki sina. Oh, riziki, oh, riziki, naikosa riziki sina. Ah, ah, oh, oh, oh. Najua unatamani uvae vizuri, najua unatamani, najua unatamani ule vizuri. Ah, na pia natamani unuke vizuri,
Karibu.
Asante.
utuli wa thamani, uzuri wa siri unde kivuli.
Nimekuja hapa sababu na taarifa kuhusiana na mume wako.
Kuna muda unakaa chuo nanomea, na pia
Amefanya nini tena?
Bwana, wakati napita pita hivi mtaani huko katika maharakati yangu, nikamuona mume wako
unatamani nipate kama wangu, tuze madia nilete ila bado sijachoka.
yupo na watu kama watano hivi, na kwa haraka haraka hivi picha niloiona hivi nimeona kama mume wako ameshikiliwa na jeshi la polisi. Umeona?
Inawezekana vipi hiyo?
Kwa tetesi nilizozisikia pale kwamba mume wako amefanya uhalifu wa kumkamata binti.
Dunia, hujaacha tu mambo yako.
Ndo nyenye sijaacha mambo yangu, ila kwa taarifa zaidi ni kuzikuta kituo cha polisi kwa kaka Jambazi.
Shakuzoea.
Mimi ndo naenda hivyo.
Nimepoteza imani yangu, aya, na upasugu moyo wangu.
Mume wangu jamani, amekumbwa na kitu gani? Yaani hata simuelewi. Kila siku ni kuulalua tu moyo wangu.
Emma, nakushukuru sana, maanake bila wewe nisingekuwepo tena hapa na familia yangu. Zeni kakaangu pia nakushukuru, maanake bila wewe nisingekuwa tena hapa na familia yangu.
Usiwe na wasiwasi mdogo wangu, nipo kwa ajili yako. Emma, nakushukuru sana tena sana zaidi ya sana kwa kumsaidia mdogo wangu, na mimi kama kakake na Clara nimelizia umuoe mdogo wangu.
Naam dokta. Nashukuru sana dokta kwa uaminifu wako kwangu. Kiukweli nimefarijika sana.
Ah, Emma, niite dokta bana, niite hata shemu tu.
Sawa bwana Shemu. Sasa bwana Shemu, mimi natoka kidogo.
Sawa, karibu, jisikie upo nyumbani kijana.
Asante sana.
Sawa sawa, karibu tena.
Nimepoteza imani yangu, aya, na upasugu moyo wangu, aya, sina nguvu mbele yangu, na riziki haipo kwangu. Da, nimeumbwa na moyo, moyo, Moyo wa kutoa nimeshinda hiyo nafsi moyo, ila ninaumia kwa kila nalofanya mimi, mbona litimii linakwenda na maji. Na kama ni makosa ninaomba nitubu, nimemkosea nani? Oh, riziki, oh, riziki, naikosa riziki sina. Oh, riziki, oh, riziki, naikosa riziki sina. Ah, ah, oh, oh, oh. Najua unatamani uvae vizuri, najua unatamani, najua unatamani ule vizuri. Ah, na pia natamani unuke vizuri, utuli wa thamani, uzuri wa siri unde kivuli. Kuna muda unakaa, najua unanombea, na pia unatamani.